Msifu Yesu Kristo. Ndugu mpenzi mtazamaji, mbele yako ni mtangazaji wako Richard Tarimo kutokea channel yetu ya CCR Tanga Online TV, ambapo ni chaneli ya Online TV ambayo inarusha matukio yake kutokea chini ya Karismatiki Katoliki Jimbo la Tanga. Na mbele yenu leo nipo na kiongozi mkubwa kabisa wa Karismatiki Katoliki Jimbo la Tanga, mratibu wetu, ndugu yetu, kaka yetu Edistari Kimarandu, na ataenda kutupitisha katika maandalizi makubwa ya kongamano kubwa ambalo linafanyika hapa mjini Tanga, ambalo hakika halijawahi kuonekana kwa historia za makongamano ambayo yamesha kufanyika hapa mjini. Kwa hiyo ndugu mratibu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ongereni kwa maandalizi makubwa ya kongamano hili.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Naona maandalizi si ya kawaida, hichi kitu hakijawahi kuonekana katika historia ya makongamano hapa Tanga.
Ya, inawezekana ikawa hivyo, lakini kiukweli tunamshukuru Mungu kwa hatua hii.
Na ninaona nimesikia kuna ratiba ya maandamano ambayo itaenda kuanza muda sio mrefu, na hiyo ni sehemu ya hili kongamano au maandamano yanahusiana na nini mratibu?
Maandamano haya ni sehemu ya uinjilishaji kwenye mkutano wetu huu wa leo, ambapo leo ni siku yetu ya kwanza tunaanza mkutano wetu. Na maandamano yetu yataanzia kule kwa Minchi, yatakuja mpaka hapa kwenye viwanja vya mkutano. Maandamano yataanza saa 7 kamili mpaka kufika mahali hapa tutaanza saa 9 kamili. Na maandamano yale yataongozwa na Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Arusha Josephat Leburu pamoja na mapadre wa Kanisa Katoliki la Mtakatifu St. Anthony hapa mjini Tanga. Lakini pia tutakuwa na Vicar General ambaye ni makamu wa askofu, atakuwepo katika maandamano yale, na mashemasi watakuwepo, masista watakuwepo, watakuwepo waamini kutoka maeneo mbalimbali kushiriki katika maandamano yale. Wito wangu ni kwamba watu wote waweze kujitokeza kwa wingi ili kushiriki maandamano yale ambayo yamebeba sehemu ya uinjilishaji kwetu sisi waamini wa Katoliki na waamini wengine wa madhehebu mbalimbali. Hivyo niwakaribishe sana watu wa Tanga na watu wengine kutoka maeneo mbalimbali, Lushoto, Korogwe, Pangani, Handeni, Muheza, wawahi mapema basi pale kwa Minchi ili tuweze kuanza maandamano hayo kwa pamoja ambayo haijawahi kutokea katikati ya mkoa wetu wa Tanga.
Asante sana mratibu kwa maelezo hayo. Naamini kila mtazamaji wa channel yetu ya CCR Tanga Online TV ambayo ipo chini ya Karismatiki Katoliki Jimbo la Tanga wanafuatilia vyema na wanaelewa kwa habari ya maandamano haya yanaenda kutokea. Naamini nipende kukukaribisha sana kama ulivyosikia, kama maandamano haya si ya mchezo. Askofu, vika wa askofu, mapadi na viongozi mbalimbali wa kanisa watakuwepo katika maandamano. Maana yake si maandamano ya kawaida, na ni maandamano inaonekana yameandaliwa vilivyo hadi askofu anashiriki, tena askofu mkuu, sio maandamano ya kawaida. Kwa hiyo basi nipende kukukaribisha sana na kukualika. Mimi ninaona si ya kawaida kama hao viongozi wako wa kanisa, na kanisa ni la utaratibu. Ukiona mahali wapo jinsi wanavyoheshimika na utaratibu ulivyo irakia mahali. Kwa hiyo ninajua kabisa sio mchezo. Kanisa likiamua kufanya jambo, ujue mambo si ya kawaida, ni mambo makubwa, na ndio maana basi hata wenyewe wana ujasiri wa kusema ni kongamano kubwa ambalo halijawahi kutokea, kwa sababu linaenda kuanza uinjilishaji wa nje ambao watu wanatembea wakifanya uinjilishaji. Kwa hata watu mbalimbali wataanza kupata kujua kwa habari za Mungu huko mtaani na wapi na wapi kote ambapo watapita, kwa sababu ni zaidi ya vituo vinne vitano ambapo watu watapita, ambacho kwa Minchi, Mwembe Mawazo, watapita kituo cha Chumvini na mwishoni watamalizia na kituo cha jimboni hapa ambapo tunaita St. Anthony. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana, karibuni sana ndugu wapenzi watazamaji wa CCR Tanga TV, karibuni sana. Mungu awabariki.